Swali ama ni sentence ama ni insha?
It is type of genotypic ratio that cannot be able to be explained in front of any living creature.
Wachana hiyo kwanza nikuulize aje.
Eh.
Potassium dichromate na ilikuwa inaitwa bimolecules ama inaitwa nini hiyo kitu?
Hiyo kitu yenye hata mimi sijui ilikuwa inaitwa the binomial nomenclature of the double catapulting membership.
Ah, sasa unaona sasa hiyo ni gani tena hata wewe?
You see this thing cannot be able to be explained in front of any living creature.
Sasa tukufe usiwe utuelezee.
Ah, si ati mkufe niwaelezee, ndio nilikuwa nakuuliza aje. Sasa
Hata madamu wangu ongewe mumpange hiyo story anasema mimi simuelewagi huyu.
Ai, sasa mnasema aje by the way sasa according to the scenario and the statement given below?
The answer is null value.
The answer is
Hebu kwanza achane jaba, at least akuwe nini alicharge.
Mimi nakwambia tunashikishia ajaba tu base tu hivi manze masaa tu kwanza masaa kama ya saa hizi hivi. Ai. Ndizo sasa manganya. Manganya na mandiganga.
Manganya wanasetoka. Ama hiyo ni yako.
Ako ni kama nako na nataka kunyaka kama ako. Sasa unacheki shida yenye nilikuwa nakwambia hapa. Unaona wanajeshi wanaenda wanafanyishwa mazoezi ngumu. Sijui kama ushaingia kwa wanajeshi. Unajua mimi kwa wanajeshi nimefanya kazi miaka ngapi?
Nilikuwa.
Mimi niliandikwa kwa wanajeshi 1900 AD before the coming of the Christ. Nilikuwa mwanajeshi. Tulikuwa tunaenda tunabebeshwa mamigogo, tunaenda tunalimishwa, tunachimba shimo, tunachimba shimo, tunachimba shimo, tunachimba, tunachimba, tunachimba. Wa?
Alafu mlikuwa mnachimba ya nini?
Hiyo sasa sisi ulikuwa unaambiwa ati uchimbe shimo yenyewe mwenyewe, ukiingia hapo ndani itakuzika.
Wewe unasikia huyu jamaa venye anatuambia hapa
Sasa huyu wewe, kuna tofauti ya wanajeshi na wafanyikazi.
na wakora.
Ai.
We,
Unajua mimi kwanza nilikuwa department ya watu wa medicine.
Mm.
so medicine ni wanachimbaga shimo,
Yeah, I used to give them the medicine. Alafu sasa tunachukuliwa tunaenda tunapatiwa ma excavators tunaanza kuziendesha. Mimi nakwambia kazi ya wanajeshi inakuwa ngumu. Ni venye watu hawajajua. Mimi hata nataka nikuwe dereva.
dereva wa medicine ama wa excavator.
La, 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 la.
Kwani kwa hii dunia ni watu wangapi, ni akina nani wanachokaa sana?
Unaona vile makigonyi wa matatu wanakuwaga wewe.
Katikati ya kigonyi wa matatu na huyu mwalimu mwenye ameshinda akifunza darasa, ni nani anachokaa sana? Nani anachokaa sana kwa hao watu wote?
Mkigonyi.
Ni Kigonyi?
Eh.
Juu sasa wewe uko kwa barabara unaona tu vitu mingi, lakini mwalimu anaona tu wanafunzi. Mimi hata naona Kigonyi wanaumia sana.
Ni kweli.
Alafu unapata kichwa yake imeingizwa vitu, imefidiwa vitu, imefidiwa vitu, ameshinda tu akiona kichwa yake tu imeshinda tu ikirekodi tu kama kamera. Sijui kama ushaikuwa kwa simu. Ushaijipata kwa simu?
Bloody scene nilikuwaga hapo ndani. Crime scene 1 ni mimi nilikuwaga hapo ndani.
Unaona Van Damme hii movie yenye ameact juzi sijui ati Bloodsport. Sijui kama unanionaga hapo. Mimi ndiye Stero. Nakwambia huyo Stero alikuwa starring. Mimi ndiye nilikuwa starring kwa hiyo nilipigaga hiyo Stero.
Wewe ngoja sasa, wewe si umetuambia movie ni ya Van Damme.
Hai, mimi hata sibongagi kwa hiyo movie.
Movie ya Van Damme tena ni wewe Van Damme sasa ni nani kwa hiyo movie?
Mimi ndiye nilikuwa Stero kwa hiyo movie ya Van Damme. Stero huyo jamaa alikuwa starring.
Van Damme ali
Hey, hata siongei. Sister unasema aje hiyo story?
Sasa Vande na Stero umesema alikuwa Vande starring, uliingia wapi?
Mimi nashindwa hata mimi.
Kwa movie ulijipata tu
Mimi nakwambia mimi sasa ndiye
Alisikia
katikati.
nilikuwa Stero hapo.
wapi?
Mimi ndiye nilikuwa Stero Kigonyi.
Eh,
Nashika hikyo Kigonyi na Kigonya.